Wakazi wa Tana River kutoka mji wa Hola wanapendekeza kuimarishwa zaidi kwa uhusiano bora kati ya wananchi na polisi. Kwenye kikao kilichoandaliwa na jopo kazi teule la kutathmini maslahi na utendakazi wa polisi na huduma za magereza nchini katika shule ya msingi ya Hola, wakazi wa eneo hilo wanasema endapo kutakuwa na ushirikiano mwema baina ya polisi na wananchi, visa vya uhalifu na utovu wa usalama vitapungua.
Tungependa sana reforms iweze kufanyika kati ya uhusiano wa polisi pamoja na wananchi, especially sehemu yetu ya Laza hapa na Tana River kwa jumla, ili kwamba iwe si police force tena, iwe ni police service, wahudumie wananchi. Hii kitu kitakuwa kizuri sana, yaani tutapunguza ile uhalifu mwingi ikiwa polisi hatakuwa mtu yeye ndio kusema, ikiwa atachukua maoni kutoka kwetu ili kwamba aweze kuyafanyia kazi.
Mimi naona ya kwamba uhalifu humu mjini wa watoto kuvuta bangi, kufanya nini, wizi wa kuvunja majumba na ni watoto wadogo, ni kwa sababu askari hawaendi round kwa vijiji. Kwa hiyo naomba OCS au yule mkubwa wa maskari awe akituma askari kila kijiji ili kulinda usalama wao. Na wakifanya hivyo lazima ule uhalifu utapungua. Wale vijana ambao wanavuta bangi na kufanya nini watakuwa na uoga. Manake kama wangekuwa wanaenda round, hawa watoto wangekuwa washapatikana kitambo, lakini kwa sababu wanakaa tu mahali moja. Kwa hiyo naomba OCS tafadhali upeleke askari wako kila kijiji ili wapate kulinda wananchi, kwa sababu wao kazi yao ni kulinda wananchi.
Kadhalika wamependekeza kuwepo kwa vikao vya mara kwa mara kati ya raia na idara ya polisi ili kuchochea uhusiano mwema, huku baadhi ya maafisa wanaokwenda kinyume na mustakabali wa kazi yao wakitakiwa kujirekebisha ili kuondoa doa katika kitengo hicho.
Jeshi la polisi ukweli linafanya kazi mzuri, lakini wachache wao wanaharibia wengine wazuri. Tunasema kwamba polisi wawajibike na majukumu yao ya kulinda wananchi na mali yao.
Ukiangalia kati ya raia na polisi bado hakuja kuwa na uhusiano. Kwa hivyo tunaomba kuwe na mikutano kama vile wizara nyingine wanavyofanya kutoka kule mashinani, ili tuweze kudumisha urafiki zaidi na kufahamiana kwamba je, nikimfuatia nyumbani saa 7 za usiku itakuwa ni sawa? Kwa hivyo zaidi ya yote ushirikiano zaidi, tunaomba wizara zote ambazo zinashiriki kutoka mashinani, polisi nayo ishiriki hivyo hivyo, tuwe na mikutano.
Maafisa katika jopo kazi linaloongozwa na hakimu mkuu mstaafu David Maraga wamehakikishia wakazi kwamba watawasilisha maoni yao ili yajumuishwe katika mapendekezo ya kitaifa.
Ambaye itaenda mpaka kwa president wetu, kwa sababu ni yeye alitutuma tukuje tuzungumze na nyinyi, alafu turudishe hiyo maoni.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.